E bwana, nchi imeshtuka baada ya kuwepo kwa picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Harmonize, alafu katikati akiwepo Maulid Kitenge. E bwana, hii picha leo imezua gumzo kubwa sana baada ya kualikwa mjini Ikulu kula futari. Basi kama mnavyoona hapo bwana, ishu kubwa inasemekana maneno yaliyoongeleka sana kwamba wao ni kitu kimoja, ni familia moja. Kwa hiyo utata wote ambao ulikuwepo kwa muda mrefu hauna kitu. Sasa leo hii wambea ndo ambapo wamekosa maneno ya kusema, ambapo unamwona Harmonize amepiga picha pamoja na Diamond Platnumz huku kweli unaambiwa Mungu ni mkubwa katika vitu vyote vilivyoko duniani. Lakini huu mchakato wote unaoendelea kwamba je, watu wakidai ni kiki tu iliyotengenezwa au kuna wimbo unakuja mkali, lakini unavyoambiwa kwamba Diamond Platnumz tayari kuna collab na kuna album inaandaliwa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Hizi nakuibia tu siri ndogo ndogo, ambapo kama mnavyoona hapo picha inavyoonyesha bwana Diamond Platnumz amekumbatiana kabisa na kijana Harmonize. E bwana, sasa wewe ambaye unazidi kutazama channel hii ya AmAizing TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bana, unayoiona picha hapo inaonyesha kabisa Diamond Platnumz amekumbatiana na mtu mzima Harmonize. E bwana, wewe unadondoshaje comment yako ni ipi? Je, unadhani hii ni kiki au ni nini? Au ni kitu ambacho kinakuja katika album kubwa ambayo Diamond Platnumz anataka achie hivi karibuni? Lakini pia tuliona katika jukwaa juzi karibuni hivi Harmonize amemtaja Diamond kwamba atabaki kuwa papa wa Afrika, na ni kweli ukimwangalia Harmonize swala lililoliongelea lilikuwa lipo thabiti kabisa na lipo wazi. We mtazamaji unayeangalia hapa ni jijini Ikulu kama mnavyoona hapo Diamond ana furaha kubwa kabisa baada ya kijana wake Harmonize kumkumbatia kwa bashasha kubwa, huku akicheka Harmonize kama mnavyomuona picha inavyoonyesha hapo mtazamaji, huku akifurahi kwamba sisi wote ni people na sisi ni people na sio milima. Na bwana, wewe unaendelea kutoa umbea wako utazidi kukusuta. Na nakwambia hivi, kama ulikuwa hujui, hawa ni watoto wa baba mmoja na wote wamezaliwa. Ukizungumzia Harmonize ametokea pale WCB ambapo alipikwa vizuri kwa miaka kadhaa na alivyopika akapikika, na saizi yupo ya Konde Music Worldwide, huko ambako anamiliki kijana wake Ibrahimu ambaye anajiita Chinga, ndo yupo huko. Basi wewe ndugu mtazamaji, endelea kupata taarifa hizi, japo wengi hawaamini maneno aliyoyasema Diamond alivyokutana na Harmonize kwamba nitakuwa mdogo wangu Harmonize kumfanyia jambo lolote katika industry ya music worldwide na kuifanya Konde Music ifikie katika level kubwa kabisa. E bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Konde Boy, Konde Music Worldwide, na tunategemea collab ambayo atashirikishwa na taarifa tulizozipata kwamba Diamond atamshirikisha Harmonize katika songe lake jipya. Maneno yote haya hapa. Kwa hiyo Ikulu kumbe kulialikwa kwa jambo jema kabisa, na unavyojua Ikulu kwa mama, Ikulu kwa mama Kizimkazi, Ikulu na mambo mazuri kabisa, Ikulu ambako kunatuweka sisi vijana tuendelee kuenjoy. Basi na mfungo huu wa Ramadhani tunaona vijana wamekutana na wanasalimiana safi kabisa. Hii ndiyo maana halisi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una bashasha, mashamshamu na starehe za hali ya juu. Basi amani tawale, amani imetwaa na kweli amani. Tunakutana vijana wawili mwezi mtukufu huu wamekutana na mambo yamekutanisha bwana. Inshallah wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakavyokuwa hewani. Harmonize amekiri kwamba kaka yake Diamond ndo kaka mkubwa katika hii nchi na hakuna kitu chochote ambacho kitazidi kuleta neno baya kwake. Unaambiwa Harmonize amefurahi sana kukutana na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye tunaweza tukasema ni babake mzazi wa kumlea katika tasnia ya industry ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu bila Harmonize, bila Diamond, Harmonize asingekuwepo, na bila Diamond Konde Gang asingekuwepo. Kwa hiyo tukizungumzia WCB tunazungumzia kwamba Wasafi Classic Baby ambaye inabebwa na mtu mzima Diamond pale, wapo watu wengi sana ambao wanazidi kuionyesha tasnia ya muziki wetu ufike mbali kabisa na kusababisha muziki wetu ufike katika eneo kubwa. Wewe unazungumziaje bwana? Dondosha comment hapo chini.